Elimu, elimu. Mimi nikaambia elimu, elimu inataka pesa. Atozwe nani kodi? Bala anyoshe mkono anayetaka nimtoze kodi zaidi. Nitawasomesha watoto. Wanyoshe mikono, nyinyi mnyoshe mikono, mnaoweza tuwatozeni kodi zaidi kusudi watoto wasome. Nyosheni mikono ambao mnakubali tuwatozeni kodi zaidi. Watu masikini wanalipa kodi, ndio tumejitahidi, wameweza kusoma hao. Nusu ya watoto wetu wanasoma na wengine ndio wanakwenda katika university. Lakini wanadai, wanadai, watu wanadai, watu wachache wanadai mishahara ya kukoga, ya kuishi sijui wapi. Tutaipata wapi ya Rabbi? Tuipate wapi? Hii nchi yenu hii itakuwa nchi ya namna gani? Ya kudai tu. Sharti ujilinganishe sasa, sijui na mimi nijilinganishe na president wa Amerika, sijui niseme nataka na mimi laki. Zitoke wapi? Engineer sijui adai aseme maengineer Amerika sijui anapata kiasi gani, maengineer Uingereza anapata kiasi gani. Nenda Uingereza. Nenda kafanya Uingereza kazi ukapate pesa huko. Hapa tutazipata wapi sisi? Hapa tuzipate wapi sisi? Basi inakuwa katika nchi wenye elimu sasa. Wenye elimu katika hatari moja kubwa ya Afrika sasa ndiyo hiyo. Wenye elimu sasa ni wanasema ile ilikuwepo scramble ya Afrika, scramble ya kwanza, scramble ya pili. Sasa imekuja scramble ya viongozi wa Afrika. Na wenye elimu kuscramble, huyu anataka cheo hiki, huyu anataka mapesa kiasi hiki, huyu anataka mashamba 20. Hey! Afrika. Afrika tutakwenda wapi? Ndio tunaiongoza Afrika kuipeleka wapi hivyo? Sasa inaanza mipira, kwa ajili hiyo inaanza mipira. Wewe umekula siku nyingi za kutosha, toka na wewe na mimi. Basi Afrika, nawaomba ndugu zangu Tanzania, hatujalemaa sana, lakini kilema kipo kikubwa katika mashule yetu. Walimu wa Tanzania, ndugu zangu, sijui wanafundisha nini walimu wenzangu. Walimu wenzangu wa Tanzania, wenzangu wanaonisikiliza hivi sasa, tunafundisha nini? Tunafundisha madai tu. Mkadai watoto, mkadai, mkadai, nendeni mkadai tu. Haya tumerithi wapi? Tumerithi tabia. Tumerithi tabia za watawala wetu. Watawala wetu wao mitajiri, wana tabia ya madai, madai, madai. Wanadai, wanadai, wanadai. Nchi maskini, watu wetu hawana maji ya kunywa, hawana mabarabara, hawana dawa, vitoto vinakufa mpaka sasa havina hata kwinini havipati. Watu wetu ambao wamestarehe wanadai, wanadai, wanadai tu. Hii nchi tunaipeleka wapi hii? Uongozi wa kudai na kudai tu. Tupate wapi? Tumtoze kodi nani sisi? Marekani mmoja amenitania hapa. Amesema, Bwana Nyerere, mipesa ya serikali yenu, mipesa ya serikali yenu vyote mnavyotumia hapa ni sawa sawa na pesa ambazo zinatumiwa na meya wa New York kusafisha mabarabara ya mji wa New York. Hivyo vipesa ndivyo vinadaiwa, vinadaiwa, vinadaiwa na wachache, ambavyo tungeweza tunajitahidi kuvivuta kama mpira viweze kufanya kazi bora katika nchi. Lakini wachache wakividai tutafanyaje? Na wachache hawa wana nguvu, ndio hao wanaoweza kuendesha nchi. Wakidai kazi ni kudai tu, tutafanya nini? Kazi itakuwa inatoza kodi watu na watu wachache mishahara basi, na haitafanyika kazi yoyote katika nchi. Kwa hiyo nasema wananchi, tukae tunajua katika Tanzania tunajaribu kufanya nini. Kazi tunajaribu kufanya sasa hivi nini? Ni kujaribu kweli kumpatia mtu mahitaji, ale, ashibe, avae, astirike, awe na mahali pa kulala. Hiyo tunaiweza, kazi hiyo tunaiweza. Kama tukiweka umoja katika nchi yetu, kazi hiyo tunaiweza. Haitapita muda mrefu kabla kila Mtanzania hajapata mahitaji hayo. Lakini ikiwa mahitaji yenyewe ni ya kudai, ya kudai fahari, unataka kumkoga fulani, hayo hayawezekani wananchi. Hayo hayawezekani. Na wala chama chenyewe na viongozi wenyewe, ikiwa ndio viongozi kila sisi, hiyo kazi hatuiwezi. Kwa hiyo nasema, namalizia, nimesema mimi nia yangu ni kuwasema wafanyakazi hawa wachache wenzangu Wa kundi langu wenye elimu, sisi tunaiongoza nchi hii wapi? Wapi? Sisi tunakula, tunashiba, lakini ndio wenye kelele zaidi ndio sisi. Tuna mahali pa kulala sisi wenyewe, makabati yamejaa maguo, wake zetu makabati yamejaa maguo na makabati matatu mane, lakini sisi hao hao ndio tunaodai, tunadai, tunadai, na sisi hao hao ndio viongozi. Hii nchi tunaiongoza kuipeleka wapi?
Ni usia wa baba aliyoutoa Mei Mosi mwaka 19.